Yes, habari ya mjini right now ni kuhusiana na Elia Mpanzu ambapo unaambiwa kwamba mwamba tayari yupo Bongo na tayari amekwisha kusign kandarasi ya miaka 3 ndani ya Simba Sports Club. Tunayo exclusive hapa kitu gani ambacho Simba wamekisema na uongozi wa Simba kupitia afisa habari wao, namzungumzia Ahmed Ally, ameweza kuzungumzia kuhusiana na Elia Mpanzu. Vipi ametua Bongo, vipi imekwaje? Basi hakikisha kwamba una stick na sisi Dream Online TV popote pale ambapo upo. Usiache tu kusubscribe, kuacha maoni yako mara baada ya kusikiliza habari hii utakuwa umetisha kinoma noma. Of course, siku hii hapa ya leo Ahmed Ally alikuwa kwenye moja ya media akiongelea kuhusiana na mchezo ambao unakuja siku Jumapili ambapo Simba atakipiga dhidi ya Al Ahli Tripoli na itakuwa ni mchezo wa raundi ya pili, yani wanarudiana, ambapo raundi ya kwanza tulipata kushuhudia walitoka bila suluhu. Sasa kupitia hilo basi, yeye kama afisa habari anafanya media tour, na leo alikuwa kwenye moja ya media akizungumzia mambo mawili matatu kuhusiana na mchezo huo. Basi kwa kuwa gumzo ni Elia Mpanzu, basi akaulizwa kuhusiana na vipi mchezaji huyo yupo kweli Bongo, amekwisha kumwaga wino, imekaa vipi, atacheza Simba? Yote hayo basi ameweza kuyajibu, lakini kubwa aliloweza kulijibu mimi nitaenda kulinukuu. Amesema hivi: wachezaji wa pembeni tuna Edwin Balua, Kibu Dennis, Ladack Chasambi na Joshua Mutale. Na siku hizi pembeni kuna mchango mkubwa wa mafanikio ya kupata magoli. Kwa hiyo niseme wazi, wachezaji wanayo nafasi ya kuboresha kiwango chao ili mwalimu awe na imani kubwa nao. Kama ikitokea tumemsajili Elia Mpanzu, basi itakuwa jambo zuri kwa sababu hao vijana wote niliokutajia bado kwa namna yake wanahitaji uzoefu kwa wakongwe kama Elia Mpanzu. Zingatia neno wanahitaji uzoefu kwa wakongwe kama Elia Mpanzu, na nimesikia yupo Dar es Salaam. Yes, hiyo sio kauli yangu mimi kwa kweli, mwana Dream Online TV. Hiyo ni kauli ya Ahmed Ally ambapo amesema wanahitaji mtu mzoefu mkongwe kama Elia Mpanzu. Hawa wachezaji ambao wapo sasa hivi katika ile nafasi ya Elia Mpanzu. Sasa wewe hapo ukiunganisha doti unaona nini? Na anasema eti nasikia kwamba yupo Dar es Salaam, lakini habari za ndani kabisa za kuaminika ni kwamba ni kweli tayari amekwisha kusaini Simba Sports Club na ataichezea Simba Sports Club. Kuhusiana ni nani ataachwa, kuhusiana nafasi hiyo, kwa kuwa tuna wana wachezaji tayari 12, nani ambaye ata replace nafasi hiyo? Yani Elia Mpanzu ata replace nafasi ya nani? Yote kwa yote tutakusogezea kupitia hapa hapa. Wameweza kutoa maoni mbalimbali wadau kuhusiana na hicho alichokisema Ahmed Ally. Amefunguka, wote wamefunguka. Hapa tunaye K Mziwanda ambaye huyu ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club. Yeye amesema bana, hiyo imeisha, imeisha. Huyu mwingine anasema kwamba ubaya ubwela. Huyu anasema kwamba Joshua Mutale nilikukanya kuwa unahitaji kujiboresha haswa performance yako. Huyu mwingine anasema kwamba ni mesema mimi Joshua Mutale hawezi kula Pasaka hapa Tanzania. Huyu mwingine anasema kwamba tayari shikamo bosi Mo na mzee Mangungu asiguswe tena. Huyu mwingine anasema kwamba wameisha. Huyu anasema kwamba njooni mniungishe mabango nipate milioni 30 ni msajili Yusuf Kagoma. Huyu mwingine anasema kwamba Mpanzu sio wa milioni 30 awamu tatu ni haya bana. Huyu mwingine anasema kwamba hapo huhitaji hata D2 kuelewa. Yes, of course. Hapo hutaki kutumia hata D2 kuelewa hichi kinachoendelea. Wewe anasema kwamba mbona wanasema kinda wa miaka 22? Of course wanasema ni wa miaka 22. Huyu anasema kwamba yani nikisikia kasajiliwa Yanga basi nitajua Simba hawako serious na usajili. Huyu anasema kwamba Mpanzu ndo mkongwe wa kwanza kuwa na miaka 22. Huyu anasema sio Mpanzu hata aje Panzi, kipigo ni pale pale.
Oktoba 19. Huyo hapa anasema kwamba anafanya nini da na usajili ushafungwa. Nikukumbushe tu kwamba hata kama usajili umefungwa, endapo Simba Sports Club atafuzu katika hatua ya makundi, ataruhusiwa kusajili mchezaji mwingine na kufanya addition pale alipoishia. Yes. Kwa hiyo atakuwa na uwezo wa kuchezea kombe la shirikisho huko Afrika, lakini dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa basi ataingizwa rasmi na atakuwa akichezea ligi kuu ya Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Hebu na wewe dropisha comment yako hapo niambie vipi hiyo imekaaje, unaionaje onaje, na mimi nitapita nayo live kabisa. Hii ni Dream Online TV, mimi ni Swahili Rika Vishe. Hakikisha kwamba ubanduki hapo ulipo, endelea kustika hapo hapo kwa kuwa bado tuna mambo mengi ya kukusogezea wewe mdau wetu wa Dream Online TV.